Sanaa ya vichekesho imeendelea kupasua anga kwa namna mbalimbali. Kupitia ubunifu huo wa kazi za sanaa, watu wa rika tofauti wamepata ajira. Mwandishi wetu Rajab Rajab anayo simulizi nzuri sana kutokea huko Arusha.
Mtazamaji wa TBC moja kwa moja kutoka jijini Arusha, hii leo tuko hapa tutatazama mambo mbalimbali ambayo yanatumika kuwatambulisha watu kutoka jijini Arusha, lakini pia namna ya uumbaji wa maneno katika kuwatambulisha wao na jiji lao ama mkoa wao. Hapa panaitwa mitaa ya Bongonyoo. Tutakutana nao kwa ajili ya kuzungumza nao mambo mbalimbali, lakini siwaoni bana. Machalii nimewakuta juu ya bati. Machalii njooni, machalii basi tuzungumze basi.
Babake unaoela kununulia chai na karoti. Wana tumejileta kwenye kilo ba mdogo.
Sanaa ya ubunifu wa kazi za vichekesho umekuwa maarufu sana katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, si kwa wazee na hata vijana pia.
Yechu yechu, barida barafu.
Arusha ni moja ya maeneo maarufu ikigubikwa na lugha za aina yake.
Tu msalimie tu akwambia ora ni vemplo, unamwambia ni marilanya pepero stenya tenya no panganga.
Lakini ubunifu huu wa vichekesho umeenda mbali zaidi. Hapa ndo mnakaa?
Hapa ndo nyumbani, nyumbani ndo pale hivi.
Sasa mbona nyumba zenyewe kama hazina milango?
Anapita chini kwa sababu tulipoteza ufunguo 2013.
Hawa ni vijana wa Chuga Comedy na Choronga ambao wao ni moja kati ya wabunifu wa kazi hizi za sanaa.
Tunaifanya kama fursa kuongeza nini? Kuongeza kipato.
Kama una kipaji yani usikilalie tu kwenye godoro, yani kiamshie hicho hicho, nyosha kitanda moja kwa moja, nyosha hiyo hiyo hapo. Usikate tamaa, kazania.
Zipo ndoto kubwa ndani ya sanaa na ubunifu huu wa kazi za vichekesho.
Tuna matarajio makubwa kwamba ipo siku tutafanya movie kubwa sana.
Yaani nikishamaliza hilo liskulu hii malengo inipeleke penye penyewe, yani nikipita huko juu na hilo li aeroplane hilo na watemea mate huku chini.
Nataka niwatimulie tu hiyo vumbi hapo nyuma, ni wawe tu wanabaki kushangani, wanadua tu hadi mate inawadondoka yani.
Nataka kufika mbali, niende nchi za nje huko niajiriwe hata benki.
Kupitia ubunifu huu yapo mengi ya kustaajabisha. Tumekutana na Chaparara pia nayo tumeipiga, au unasemaje watalii? Tumepiga Chaparara kama unavyoona tunaendelea kuipiga. Lakini kuna story kubwa ambayo pia tumedokezwa kwamba inawezekana kiatu chako ulichokivaa kikaingia kwenye kiatu kingine. Mzee, hebu ndukula ama kiatu hii hapa ya Chuga, ni kwamba ukiwa na kiatu kidogo hiki kinaweza kuwa kama socks, kwa maana unaweza ukavaa kiatu chako ndani ya kiatu hiki hapa ndukula. Kama unavyoona niko kamili tayari na ndukula na bareti yangu.
Sisi tunahitaji kufanya kitu mtu akione. Original Comedy walishawahi kufanya TBC pale. Tunataka na sisi tufanye kitu akione. Kwa kama tunasikilizwa sasa hivi na uongozi wa TBC, watupe hiyo nafasi. Sisi tuna uwezo wa kukimudu kile kipindi na kufanya kitu kizuri sana.
Na sisi tunaomba muweze kutudhamini jamani.
Mtazamaji wa TBC1, tayari tumefanya mazungumzo na tumepiga stori nyingi sana na vijana hawa wa Chuga Comedy ambao tumezungumzia changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye kazi zao, lakini pia namna gani ambavyo umeweza kubadilisha sanaa hii kuwa moja kati ya kitu ambacho wao kinawaingizia kipato na kuwa moja kati ya kama kitega uchumi chao. Kutoka hapa jijini Arusha ama Arachuga, mimi ni Rajab Rajab wa TBC.
Sawa, asante sana Rajab Rajab.